Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni ingekuwa rahisi sana kusema ni mchezo wa aina gani kama lingekuwa limebaki lisaa limoja kabla ya mchezo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu lisaa limoja kabla ya mchezo ndio kwa kawaida vikosi huwa vinatoka. Hiyo ni sheria, ni moja ya taratibu za timu za mpira. Lisaa kabla ya mchezo ndo vikosi vinatoka, na kikosi kinapotoka ni rahisi sana kutabiri kwamba mchezo utakuwaje, kwa sababu unajua nani anaanza safu ya ulinzi, nani anamaliza safu ya ushambuliaji. Lakini hapa tutakachokifanya, tutatabiri ama nitaangalia tu kimazoea kwa namna ambavyo ilivyo. Kwa namna ambavyo ilivyo, kama Young Africans ataamua kwenda na kikosi chake ambacho amekitu, wenyewe wanasema regular starters, wachezaji wake wa siku zote, naona mechi itakuwa ya upande mmoja. Kwa maana gani? Kama midfielders wa Young Africans watabaki wale wale Mukoko Tonombe na Carlinhos, si ndio bwana? Bado naiona mechi itakuwa ya upande mmoja. Kwa maana gani? Simba wana nafasi kubwa ya kudominate. Simba sasa hivi ni kama Manchester City, wana Phil Foden, wana Riyad Mahrez, wana Ilkay Gundogan, wana Kevin De Bruyne, ambao sasa ndo kina Luis Miquissone, Chama, Morrison, huyo Bwalya, sijui na yani wana watu fulani ambao wana uwezo sana, wenyewe wanasema ball players, wako comfortable wakiwa na mpira. Kwa hiyo watawalazimisha Young Africans kupata tabu sana, kwa sababu Young Africans wakimwanzisha Mukoko, Mukoko ni mzuri sana kwenye kukaba, ni mzuri sana kwenye kugongana na watu, kwenye nini, vitu kama hivyo, lakini kwa maana ya ule uwezo mkubwa sana wa kuulainisha mpira, simuoni akiwa nao. Carlinhos ni mchezaji mzuri sana, lakini ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenye kuswitch. Labda umempa mpira, yeye anauswitch, anautoa hapa anautupa kule, anautoa hapa anautupa kule, lakini sio yule mchezaji ambaye unaweza ukaja akapunguza, akamwangalia mtu akaweka akaikuta mbele. Simuoni naye akiwa na uwezo huo. Kwa hiyo labda kama kocha Nabi Nasreddine ataamua kumwanzisha Niyonzima Haruna na mtu kama Faisal Abdallah Salum Toto, kuna uwezekano mechi kidogo ikabalance, kwa sababu Niyonzima ni mtu ambaye naye ni ball player, ana uwezo wa kukaa na mpira na ana uwezo wa kuchambua mpira wakati naye akiwa anaucheza huo mpira. Kwa hiyo hapo kidogo mechi inaweza kubalance, lakini kama ataamua kuwatumia viungo wake ambao wanacheza nao siku zote, naona mechi itakuwa ya upande mmoja. Lakini tofauti na hapo, bado nategemea matokeo ya aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ingekuwa Ulaya ingekuwa rahisi kutabiri kutokana na form ya team, labda Manchester City au labda Manchester United. Lakini kwa hapa ni ngumu, kwa sababu ukiachana na matokeo yanayotokana na ndani ya uwanja pale on the pitch, kuna matokeo ambayo yanasababishwa na vitu ambavyo viko nje ya uwanja. Kumbuka hii mechi ina historia, kumbuka hii mechi ina utani, kumbuka hii mechi ina utamaduni, kumbuka hii mechi inaweza ina watu ambao wako kwenye maamuzi lakini bado wana mapenzi na timu fulani na timu fulani. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina vitu vingi na mind games nyingi. Usishangae kuona dakika chache kabla ya mechi kuanza wachezaji hawa wakagoma kuingia katika vyumba hivyo, wakabadilishia nguo huku na wao wakabadilishia nguo huku. Usishangae kuona kuna timu itagoma kupita kwenye ile tunnel ya kawaida, wakapita nje, unaona bwana, au wakapita baadhi huku wengine huku. Usishangae kuona kuna mtu amekuja na chupa yake amemwaga maji pale sehemu ya kuingilia kuwatisha tu wachezaji. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaweza kusema inaweza kuamuriwa na vitu vingi sana. Zamani tulikuwa tunaona huyu anasafiri anaenda Zanzibar, huyu anasafiri anaenda Morogoro. Sasa jiulize swali moja la msingi. Unaposafiri kwenda sehemu fulani, obvious unakwenda kufuata hali ya hewa ambayo itafanana na eneo ambalo utacheza mechi. Sasa unacheza mechi Dar es Salaam kwenye nyuzi joto labda 33 au labda 29, lakini unasafiri unakwenda labda sehemu kama Zanzibar, sehemu ambapo nyuzi joto pengine ni tofauti, au unasafiri unaenda sehemu kama Morogoro, sehemu ambapo ni tofauti na hapo, unafuata nini? Lakini ukiachana na hilo, unaweza ukashangaa siku moja kabla ya mechi ukaambia bwana, wachezaji wote wanatakiwa wapigiwe, waende kwa mtaalamu fulani wapigiwe vitu fulani, au mtaalamu aje awaone awapigie vitu fulani, badala ya kuwa na mtaalamu wa kawaida wa misuli, physician na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema ni mechi ambayo ni ngumu kuitabiri kwa sababu tofauti na mambo ya ndani ya uwanja, kuna vitu vingine vya nje ya uwanja vinaweza kuamua.